Mpenzi msikilizaji, karibu kwenye sehemu yetu ya kwanza katika Je, Tutalaumu Nani? Ni nani atawalinda na kuwarudishia furaha zao? Wanakula mabakio wakichokora chokora takataka humu miongoni mwetu, huku sisi wenye akili timamu tukinywa na kula bila hata huruma. Jina walobandikiwa kwa wote, chokora mapipa. Wabunge wanalea matumbo yao wakijiongeza mishahara minono kiholela holela, bila kujua mtoto mwingine alala mtaani bila hata kujifunika, anyonywa damu na mbu na wadudu wengine, huku akipitia magumu miongoni mwa wenzio, hata kurandaranda akitafuta cha kukula. Wengine huenda mtaani kwa sababu wazazi wao kufariki, huku wengine kufukuzwa na vita mbalimbali vitongojini au katika familia yao.
Every moment you lose a beloved one, we shed tears and curse death.
Wengine kutokana na ulinzi na utunzi usiofaa wanaopata kwa wazazi au walezi.
But, brethren, Christ urges us not to weep for long, for he rose from the dead so that all who believe in him may one day rise with him in glory.
Sio wote huenda mtaani kwa ajili ya madawa ya kulevya, bali wengine hata hutamani sana kurudishwa shuleni, lakini wapi?
Let us come together and pray for our departed fathers and mothers, brothers and sisters, friends, those dear to us, and even all our fellow citizens who passed on with the knowledge that they will see Christ in his kingdom.
Ndoto zao hufa mtaani na vipaji vyao hupotea hivyo tu. Je, tutalaumu nani? Kama ni serikali, mbona hawajatenga fedha fulani za kuwasaidia?
May God give them rest and shine perpetual light on them. May all souls of the martyrs, through God's grace, and may they always rest in peace.
Na kama ni sisi wananchi wenye mapato, wenye moyo wa Ukristo ndani yetu, mbona hatujachukua hatua mwafaka wa kuwasaidia?
Amen.
Kama ni wenye nchi, basi tutangoja mwisho wa dunia. Kama ni kanisa, sijawahi sikia watumishi au wachungaji wakiombea watoto hawa. Na kama ni idara ya polisi, kuchapwa na kufukuzwa mtaani mtaweza, lakini je, wataenda wapi? Wakati umefika sisi kama wananchi, wenye nchi, serikali na makanisa tuyafikirie haya, tuyatatue na tupate suluhisho kamili. Mimi kama Mkenya niko tayari. Nawe bado wangoja nini? Si lazima iwe mtoto wa kabila lenu, bali bora tuwasaidie watoke katika mazingira haya. Tafakari haya. Hadi wakati mwingine katika sehemu ya pili. Langu jina Asuna Elijah. Kwa heri.